So guys, kama tunavyojua na kama tunavyoelewa tayari nchi ya Senegal iliweza kupokonywa kombe lake lile ambalo walikuwa wameshinda pale mwaka huu huu mwezi wa Disemba tu pale ambapo walikuwa wanacheza mchezo wa fainali pamoja na Morocco, ambapo baada ya kwamba wameshinda lile kombe, baadaye ya miezi 3 wale nchi ya Morocco wakaelekea zao kotini, na hivyo basi ile koti ikaamuru na kusema kwamba Senegal hawastahili kuchukua lile kombe. Sasa kitu cha kushangaza hapa ni mchezo wa kwanza ambao nchi ya Senegal imeenda kucheza kama nchi ya, niseme tu kwamba ni nchi yani, imeenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya nchi nyingine kutoka Peru ambayo imetoka South America hino. Na alipocheza ule mchezo wa kirafiki, my friend, nikwambie tu ya kwamba kuna kitu cha maajabu ambacho kilitokea pale, na ni kitu ambacho tuseme sijui ni cha madharau kilichotokea pale, ama sijui niseme ni kitu cha sijui tuseme vipi, lakini niseme tu kwamba ni kitu ambacho sikutarajia mimi mwenyewe, but ni kitu ambacho mimi mwenyewe pia nilifurahia. What is this? Senegal bana, walitumia taulo, zile taulo ambazo walikuwa watu wakioga zile taulo, towel za kawaida, walichukua towel wakaihang mahali hivi, na vile vile pia wakachukua lile kombe la Afrika, lile kombe la Afrika ambalo linakabidhiwa yule ambaye ameweza kushinda, nao pia vile vile akaliweka ama wakaliweka pamoja na zile taulo. Nitakuonyesha hapa ambapo before wafanye hivyo pia vile vile waliparade ile kuparade kutoka kwenye dressing room ili kuelekea kwenye uwanja kule, na wakawa wako pamoja, wanakuwa wanashika lile kombe wakionyesha mashabiki lile kombe lao, na shangwe zilikuwa kibao sana, watu wakisherekea, wakicelebrate, wakionyesha kwamba sisi ndio washindi. So taulo ina maana gani? Taulo ina maana gani? Wale ambao walifuatilia mchezo huno wanajua vizuri sana kwamba taulo ilileta utata ile siku ya mchezo wa fainali dhidi ya Morocco, ambapo kuna wale ambao ni maball boys wa nchi ya Morocco walikuwa wakijaribu sana juu chini kunyakua taulo kwa yule ambaye alikuwa kama msaidizi wa goalkeeper ama msaidizi wa linda lango la Senegal pale, ambapo alikuwa akichukua ile taulo kwa kujifutia majasho yake na kujifutia mikono ili mikono iweze kuwa mikavu ili mpira unapokuja aushike vizuri kwa umakini zaidi. Lakini nchi ya Morocco wakadhania kwamba ile taulo ni ya mazingaumbwe ambayo yanafanya mpaka ule mpira usiweze kuingia nyavuni ama wavuni pale. Hivyo basi wakaona ni afadhali wang'ang'ane juu chini ili ile taulo waweze kuipokonya ama waweze kumpokonya. Ndio ikaleta kulikuwa na rabsha rabsha ile siku, na mwisho wa siku ilikuwa ile taulo iliwafanya mpaka nchi ya Morocco nao pia wakakuwa penalized kwa sababu ya kufanya vile, kwa sababu hata Achraf Hakimi mwenyewe pia ambaye ni mchezaji mkubwa huyu wa Paris Saint-Germain ambaye anachezea Morocco, yeye naye pia vile vile alionekana akienda aking'ang'ania ile taulo ili aifanye nini, aitoroshe, yani aitoe mbali na pale kwenye ile goal position ambapo wale nchi ya Senegal waliwekea kuonyesha kwamba hii ndio taulo pamoja na hili trophy zote ni zetu, japo nyinyi mnataka kutupokonya na mnataka kutunyang'anya. Vile vile walivyokuwa wakitaka kunyang'anya ile taulo kutoka kwa goalkeeper Mendy, ndio vile vile ambavyo wanataka kuwanyang'anya nchi ya Senegal lile kombe lao la kidunia, ambapo pia kabla mchezo huno uanze dhidi ya Peru, ambao Senegal waliweza kujishindia mchezo huu, waliweza kujishindia mabao mawili, ambao moja lilifungwa na Nicolas Jackson na mwingine ni yule Sarr wa Tottenham kama sikosei, ambapo waliweza kufunga ile mabao na Nicolas Jackson wa Bayern Munich, ambapo yule ambaye ni mkufunzi mkuu wa Senegal aliweza kuitwa ili aweze kujadili masuala mazima haya yaliyoweza kutokea kule kwenye koti mpaka lile kombe wakapokonywa na likaambiwa liende kwenye nchi ya Morocco. So yeye alienda pale akasema kwamba kombe liko nyumbani na kombe haliendi popote, na dunia nzima na Afrika yote kwa ujumla wanajua ni nani ambaye alishinda hili kombe kwa uhakika na kwa hasia. Na akaendelea kusema kwamba kombe la mchezo wa mpira linashindwa uwanjani na halishindwi kwenye ofisi yoyote ile duniani. So sisi tulishinda mchezo huu uwanjani na tulicheza dakika 90 plus zile za nyongeza, na rifari ama mpuliza kipenga, mwamuzi wakati pale alipuliza kipenga kuashiria kwamba mchezo umeisha. Hivyo basi mshindi alistahili kukabidhiwa kile ambacho amepigania na kustahili, na hivyo basi sisi ndio tulipigania na tulistahili na tukakabidhiwa pale kombe letu. So sheria zilivyotoka baadaye pale, kama kawaida, tulitarajia kwamba Kutakuwa na penalization ambayo ilifanyika. Mimi kama mkufunzi wa taifa wa Senegal nilikuwa penalized, nikakuwa fined, nikaambiwa nitoe pesa kadha wa kadha. Wachezaji wangu pia nao vile vile pia kuna pesa ambao walikatwa. Kuna baadhi hapa wetu walisimamishwa wakaambiwa kwamba hawatacheza michezo competitive ya mwanzo. Kuna baadhi ya michezo ambayo tuliambiwa hatutacheza. Mimi kuna michezo ambayo niliambiwa sitasimamia, na hiyo ni kawaida na tumezoea na tutaikubali, lakini masuala kwamba tuchukue kombe ambalo tumeng'ang'ana na jasho letu tuweze kulipiana lende zake Morocco, hiyo haitatokea wala haitaifanyika wala haitawezekana. So hiyo ndo kauli ya mkufunzi wa timu ya Senegal aliweza kuitoa pale juzi kabla mchezo wao huu wa kandanda dhidi ya Peru. So kilichobakia ni sisi hapa, mimi kama KG na wewe kama mtazamaji, tuweze kutoa maoni yetu kwa yote yaliyoweza kufanyika juzi na masuala mzima ile ambayo linaendelea kuzunguka pale Morocco, ambapo tuseme kabisa kuna wakati Morocco walikuja wakachongonoa nchi zingine za Afrika na kujaribu kuambia Waafrika kwamba how they are so black in a way that Morocco they cannot include themselves ama they don't want themselves to be involved ama to be tutasemaje ile hawataki, they don't want to be associated with African content. So huo ni kama walikuwa wanataka kujitoa kama wa Morocco wajifanye kama hao sio wa Afrika ama wajifanye kama hao hawakutoka barani Afrika, wanajiona kwamba they are Europeans rather than being Africans. Ndio maana wakawa wanaonyesha kwamba wakati wa mchezo huu dhidi ya Senegal kuna baadhi ya watu ambao walionekana wakikula ndizi, wakipiana ndizi kwa watu ambao wamevaa mask za black, hawa wa Morocco, lakini mtu amevaa mask ya black kuashiria kwamba yeye ni mtu mweusi, alafu napata kijana mwingine wa Morocco anachukua ndizi anaichambua na anampa yule jamaa, na yule jamaa akawa ile ndizi yaipigania na nguvu ili aweze kuipata kuila, kuashiria kwamba Waafrika bado tuko nyuma, ama wanatuchongonoa kutuonyesha kwamba hao sio Waafrika, sisi ndio Waafrika halisi. Sasa mimi nashindwa kwa nini hino nchi ambayo inajifanya kwamba sio Waafrika na ni wao hao pia bado vile vile walikuja kutishia na kusema kwamba watajitoa kwenye mpango mzima huno wa masuala mazima ya kushiriki kwenye kombe la Kiafrika ama kwenye shiriki kombe la bara la Afrika. Walikuja wakasusia na kusema kwamba ipo siku tutajitoa, tuachane na hii story kwa sababu sisi sio Waafrika, na wakawa wanasema kwamba hao hawapendelewi ama kuna venye kuna vitu fulani wanafikiria, they think as if they don't get that hawapati ile kama favor. So wanaona kambe kama ile favor inapeanwa kwa nchi zingine kwa sababu wengine ni Waafrika, hao wanajiona kambe kama hao sio Waafrika. So I don't know watajieka uzunguni ama watajieka Warabuni, because some of them they do speak Spanyola, French, wengine bado wanaongea Kiarabu. Sasa sijui kama, I don't know exactly what they are going to include, watajichukulia hao ni kina nani sijui, lakini mimi niko na rafiki yangu, I have a friend of mine ambaye ametoka Morocco pia, I used to work with him, ambao mostly sisi tulikuwa tunaitana Mama Africa. Mama Africa kumaanisha kwamba mimi Mwafrika na najivunia kuwa Mwafrika. Lakini leo hii ikitokea jamaa wengine wapumbavu wakiona wenzao ya kwamba wanakula mandizi, wenzao ya kwamba ni monkeys, sidhani kama ni sahihi, kwa sababu ni vitu ambavyo tunatarajia vifanywe na wale wazungu tuwakashifu, tuje tuseme ya kwamba black life matters a lot. Lakini leo hii sisi wenyewe kwa wenyewe tunaonyeshana unyonge, tukionyeshana kwamba mtu akiwa na ngozi nyeusi basi hastahili kupata haki. So nikutajie tu wale ambao waliweza kucheza dhidi ya Peru juzi, ambao ilikuwa ni kutoka nchi ya Senegal hapa, ambao waliweza kuweka mastaa wao vile vile kucheza mchezo huno ambao ilikuwa mchezo wa Edouard Mendy ambaye ndio yule yule pia ambaye alikuwa ni goalkeeper mwenye alishika fainali nzima ya ule mchezo dhidi ya Morocco, na Koulibaly pia vile vile alikuwa kwenye fainali. Idrissa pia alikuwa kwenye fainali, Idrissa Gueye ambaye ndio captain huyu. Nicolas Jackson pia vile vile alikuwa kwenye fainali pia, ambaye pia vile vile alijizolea mchezo ule kwa kupata bao, na hawa ni baadhi ya wachezaji ambao ni wachezaji wakongwe zaidi na ni wachezaji ambao ni mahiri na wanafahamika sana sana nchini Senegal na dunia nzima. So it is what it is, ladies and gentlemen. This KG Chipande, please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.